Damu na nahisi
Sawa, hakuna noma.
Na nyota ndogo anakusubiri.
Okay.
Nyota ndogo anakusubiri. Kwa hiyo unaogelea baharini. Ngoja tuongee kitu kidogo.
Mchaga na mbizi wapi na wapi? Bwana, kwanza niwashukuru na nishukuru Madee na kushukuru binafsi yangu kwa kunikumbuka. Unajua bana, ukiona ndugu zako wamekukumbuka ni jambo la heri sana. Tumetoka mbali, mziki tumeutoa mbali, tumepitia mambo mengi, na katika surprise ambayo naweza sema umenifanyia ni kuniletea huyu jamaa. Kwa sababu hata Kenya hakuna kitu naulizwa kama huyu hajatajwa. Mara nyingine inakuwa kero, naambia kwani haya mambo yaishagi? So nashukuru umetukutanisha brother, sisi ni ndugu.
Sisi ni ndugu. Alafu
Lazima tuambie watu kwamba hata wale wadogo zetu wanaokuja wanahitaji waige mfano wetu, kwa sababu mimi na wewe tumevurugana kweli. Achana na mambo ya kiki, sisi tulikuwa tunavurugana ile mbaya kabisa ya ukweli, lakini tumefika mahali ni watu wazima, yaliyopita si ndwele. Huyu ni brother yangu, nataka nikienda Mwanza wanipokee, anapokuja Kilimanjaro na mimi nimpokee. Na nashukuru sana Babu Tale, uko wapi baba?
Naam. Naam.
Huyu mzee bana na historia naye ya tofauti kabisa, lakini hakuna mwanamuziki ambaye ana historia na huyu jamaa. Hatutaongea mengi mengi, tutaongea pale Mlimani City. Kwa hiyo nawapenda sana na nashukuru sana. Leo naenda kuogelea.
Ah, wewe Mchaga.
Leo naenda kuogelea.
Mchaga na bahari wapi na wapi Sinanga.
Kitu kingine ambacho mlikuwa mjui, show yangu 2024 Kongo nilikuwa na Mr. Nice na Bushoke. Kwa sisi hatuna vita na tulishapiga show Moshi, tuko pamoja.
Hapana. Kabisa. Kila mahali. Yeah.
Na huyu siku ya birthday yake yeye akiwa Dar es Salaam anafikaga CCM Kibamba, kule CCM Kibamba, mnapajua Kibamba?
Na namwalika ndugu yangu, anambia ndugu njoo
Birthday yake
Lakini
bwana.
ananialikaga naye.
leo Mr. Nice ametujia na surprise kubwa sana. Na hii surprise lazima tuifanye hapa.
Okay.
Turuhusu kuwaonesha mtoto wako.
Oh, hapana, mimi naweza nikana hilo kwa sababu kama tulivyosema sisi ni watu wazima sasa hivi. Unajua wote hapa tuna almost tuna approach 50. Unaona bana?
Wewe ndio una 50, mimi bado dogo na
Kwa hiyo wewe tulia, wadogo wapi wewe, angalia sasa mambo yako.
Hajagawa miaka 100.
Hana nusu karne huyo.
Kwa hiyo bana, sidhani tunaweza, unajua itakuwa ni aibu yetu. Unaona nina kijana kama huyu Mawile, tuna nani, yani inafika mahali unasema hayo mambo kwanza, hata sisi wenyewe ukikaa ukifikiria sana unajuta, unasema sasa watoto wangu hizi hata wakiniuliza hii tulianzia wapi mpaka tukatoana manundu, hii si ni aibu? Unashindwa unamwambiaje mtoto wako? Kwa hiyo hatuwezi kukubali, sisi ni kioo. Miaka 30 ya Bongo Flava ukiona umewekwa pale si mchezo, unaona ni kuheshimiwa. Kwa hiyo tunataka tuendelee kuwa mfano bora kwamba jamani, haya si tumewahi kufanya na tuliona hana faida na tumeachana nayo. Kwa hiyo nyinyi tunawashauri msije mkathubutu kufanya, hata wajengee atakuwa na yanachafua. Dudu anaimba, Mr. Nice anaimba, kwa nini tusitumie mziki badala ya kutumia labda maguvu na nini vitu kama hivyo? Sisi inabidi ndio tuwe mfano, kwa sababu tulifanya na tukagundua havina faida. Kwa hiyo haiwezekani baada ya mkutano huu au mkusanyiko huu wa Bongo Flava miaka 30 alafu turudi tufanye tena ujinga. Hata wewe si utatuambia hii nyewe kumbe mlikuwa mnatuchora. Kwa hiyo pia tunajua serikali imeweka mkono wake na baraka zake. Kwa hiyo wanategemea tuwe na adabu nzuri ili watoto wetu waweze kubadilika kutokana na sisi kwamba kumbe kila kitu kinawezekana, mambo hubadilika. Unaona, mimi nimefurahi sikuwa, lakini nimefurahi sana Madee na Mheshimiwa Babu Tale. Unajua mheshimiwa lazima likae pale pale hata kama ni Babu Tale, lakini neno mheshimiwa nalo lina ofisi yake, au sio bwana? Na nyinyi wote waandishi wa habari naona mlijikusanya mkaenda mkatembelea kule gerezani na vitu vingi mmevifanya. Kwa kweli mimi sikuwa, lakini najua kama Mamba alikuwepo ina maana mimi nilikuwepo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo vya msingi tunataka kufanya. Unaona? Kwa hiyo sidhani kama kuna chochote kitaendelea kubadilika baada ya tarehe 10, bali tutafanya mengi zaidi. Yeah. Huyu ndugu yangu huyu.
Tarajia kolabo labda ya kwenu wawili baada ya miaka 30, kolabo labda tutarajie kuonesha wananchi na mashabiki zenu kwamba hamna noma tena.
Of course hakuna kitu kinashindikana. Alafu hii collab tumeongea na Dudu hata tukiwa Tukiwa Kongo I think. Tukasema inabidi tuje tukae tuangalie tunaweza fanya nini pamoja. Hiyo ndo nadhani watu watakuwa wanasubiri sana. Na kwa msaada huu tu wa Bongo Flava miaka 30 na msaada huu wa kiongozi wetu hapa, nadhani kila kitu kinawezekana.
Amezungumza Mr. Nice. Sisi tunapokuwa vijana, kugombana, kupishana ni sehemu ya maisha. Tunapozeeka tunaacha legacy gani kwa watoto wetu? Jambo tusilolijua, kumbe Mr. Nice na Dudubaya wameshafanya mashow Makongo huko mawapi. Watanzania jamaa akishakula keupe akianza kumwambia Mr. Nice nitakutandika, watu wanajua kweli, kumbe jinsi anataka kuona kiwalaza, ana kiwalaza kama chila. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, sisi ndugu zetu waandishi tunaomba tarehe 30 mje mtusupport, na kama una la kumalizia tarehe 10
Bure kabisa. Mimi bwana tarehe 10. Mimi bwana, huyu jamaa amekumbusha kitu kimoja bro.
sijui ni nini
Unamwona mtoto wangu alinipigia simu siku moja tu ya Mungu anayejua yeye mwenyewe, akaniambia sasa mzee, nikamwambia ehe, akaja hapa anataka kunipiga mzinga, kumbe sio mzinga. Akaniambia mimi nakuomba hizi mastaili sio tuachie sisi. Wallahi siku hiyo ndo nilijipata saluni nikanyoa upara kuanzia hiyo siku mpaka na kesho na kesho kutwa, kwamba sasa niheshimu.
Kwa Black imemwachia Mr. Blue.
Blue naye bado anang'ang'ana.
Mr. Nice, sasa ni muda wa kufuta kauli yako ambayo uliitoa kwamba ikitokea unatangulia mbele za haki Dudu Baya shiriki mazishi yako. Sasa mmeshapatana, ungeambia pia Tanzania unafuta hiyo kauli baada ya kupatana kwako.
Nadhani mliibeba vibaya. Nilisema huenda halitashiriki.
Kwa sababu mwendawazimu akisukuma
Unajua yani nilisema sina uhakika kama mtu anaweza shiriki mazishi yangu, anaweza furahi sana nikifa, lakini nikifa wewe utakufa njaa my friend. Unajua unatembeaga sana na upepo wangu. Yaani huyu mimi ndo namletaga mjini kila siku ujue. Akipotea anajua tu ngoja nimrukie Nice hapa. Matusi kama manne matano hivi, alafu basi mambo amesimama. Lakini nilikuwa nasema in case mtu ambaye anaweza asitokee ni huyu, lakini mtu ambaye najua anaweza asiache kutokea hata iweje na jeneza alibebe kwa nguvu sana ni TID, kwa sababu moja, TID amepitia upepo wangu ujue. Mimi hakuna, most of the musicians wamepitia upepo wangu, lakini ni vile hatuwezi semana tu, si nini ni lakini kila mtu kwa roho yake anajua kwa njia moja ama nyingine nilipita na upepo wa Nice. Kwa hiyo mambo ya kawaida, lakini sasa hivi najua hata kosa yule lazima atakuja.
mwite
Koli.
leo Mr. Nice tumekuja kumpokea, kumbe Mr. Nice kapokelewa na mtoto wake, alafu mtoto wake mtu mzima kabisa. Kwa hiyo this is very respect.
Jamani, huyu ni kijana wetu, anaitwa Colin Nice Mkenda.
Wewe bwana. Ongea neno kwa sababu leo
Baba yake ndio hao. Babako Dudu Baya.
baba yako Dudubaya umemwona?
Huyu uko naye Kenya au kule?
Yuko hapa.
Hapana, hiyo baba.
Yuko hapa. Unaona amevaa bendera ya Tanzania.
Mbona nikija kule kibamba sijakutana.
Alikuwa chuo.
Karibu ongea neno lolote kwa sababu ya legacy ya baba yako aliyoacha. Huyu ndio Kakeu Master, amebadilisha muziki na kuuvusha kwenye zama zake. Karibu.
Kwanza furahi kwa ujio wenu, maana nimetoka kwa mzee hapa. Kwa nashukuru pia kwa sijui nisemaje. Yaani nina furaha kwa sababu ya nina furaha sijui niseme nini, lakini nashukuru kwa kila kitu.
Hajawahi kuongea.
Mimi nakupongeza mzee wangu, kipindi umeanza muziki, mimi namuitaga the legend, hata kumwambia ukimuuliza kwenye meseji zake atakuonyesha.
Ingi.
Kwa hiyo mimi mtegemee tu kitu kizuri hiyo tarehe 10.
10, tarehe 10.
Ya, mtegemee tu kitu kizuri, hajawahi kutuangusha kwenye familia yangu.
Alafu kumbe ndo nimeshagundua ndio unatunza hela za huyu mzee. Kwa sababu kuna siku, sikiliza, kuna interview.